Sijui sisi kama Nilotes tujipange. Wacheni waambie, siasa ambayo itakao tucheze Kenya hii ni siasa ambayo is based on policies and manifestos that will fit all Kenyans, na sio ati kabila hii na kabila hii. Kuna mtu Mpokot anakujanga hapa anajiita Mluhya, ati anaambia Waluhya sijui wajiunge sijui na Bantusi wenzao. Wacha nikuambie kijana, enda panga Wapokot kwanza. Ukishapanga Wapokot ukuje kutuambia penye sisi Waluhya tutajipanga. Sisi Waluhya tunajua kujipanga kisiasa. Wewe umeiona Mluhya mfupi kama hii mtu imetoka hapa hii? Ulimuona wapi? Hawa ni Wapokot ambao walitoroka kwao wakati wa post-election violence, wakakaa pale Mount Elgon kidogo, wakajifunza Kibukusu, alafu wanataka watupange hapa Kenya, wanataka kutupanga Western, ati fuata Natembeya. Wewe ukiangalia Mluhya kamili, eh? Ukiangalia tu Mluhya kamili hawezi fuata Rigathi Gachagua. Mluhya kamili hawezi fuata Rigathi Gachagua. Hii mtu fupi na sauti nyororo hii, hii ni mtu ambayo, hebu sikiza mtu ambaye anaitwa Lonyangapuo. Sauti ya Lonyangapuo na sauti yake ni the same. Hao ni Wapokot. Wapanga Wapokot huko ni watu kuja kutuambia sisi tujipange. Sisi Waluhya tunajua ni wapi tunaenda kisiasa.
Hujui.
Number 2. Geoffrey Rigathi Gachagua anasema kwamba anataka kupeleka William Ruto ICC. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua. Unajua ukiona unazungumzia mtu, huyu mtu hakujibu, that person is very dangerous. Nachunga William Ruto vizuri sana. Ile kitu William Ruto anaweza kukuwekea hata kula ICC, lakini hata mtu kama Rigathi Gachagua amekupeleka ICC kweli? Huyu peleka hapo Kamiti. Huyu mtu peleka tu hapo Kamiti, malizana na yeye. ICC hiyo, na wacha niwaambie ICC iko na kazi mingi saa hii. Haina mambo ya petty politics, upeleka ICC petty politics. Kwa kina Putin wameua watu huko. Wakina Benjamin Netanyahu wako na makesi ambazo ICC itakani shughulikie. Wewe unataka kupeleka pale kesi, sijui nani amechukua nani, sijui mtu amechukua mtoto ya nani. Petty politics haiwezi enda ICC. Rigathi Gachagua, tumia tu akili kidogo. If you want to deal with the government of Kenya, my friend, you better be strategic. Alafu mtu ananiambia mimi mwana wa Samba ati niende kupigia hii kikosi kura. Kalonzo Musyoka kipofu. Ukiangalia Rigathi Gachagua kiziwi. Ukiangalia Eugene Wamalwa kiwete. Sasa mnasema mimi niende tena nipange pale line na wapigia kura, my friend, itakuwa na akili mbaya. Na ukiona mtu anafuata Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, ask yourself first, what have they done for Kenyans and where are they? You know something funny, na ile kitu ambayo inanipendeza sana, Wakenya wengi sana wanapenda William Ruto. Ile kitu hawapendi tu ni matendo yake. Na ukitaka kujua Wakenya wanapenda William Ruto, hata enda tu online alisema mimi naona fulani asimame urais. Wewe ukataza bwana. Nakwambia wewe toka, toka huko. Wewe usiongee sana hiyo. Wewe wacha, wacha. Wataka tu wabaki na William Ruto wao wamtukane, lakini akiwa president wa Kenya. Lakini mtu kama Rigathi Gachagua kina Kalonzo Musyoka, they only have followers but not supporters. Anybody supporting them maybe ako na shida ya akili. Mwangalie vizuri. Yule mtu sasa anaweza kuja hapa asimame alituungane na Rigathi Gachagua, my friend. Hawa kina George Natembeya hawana akili mzuri. Hawa kina Cleophas Malala hawana akili mzuri. Na hao watu wanataka kutupotosha kabisa. And lastly, Mr. Speaker, nikimaliza, ukiona mwanasiasa yeyote anakuja kuomba wapiga kura msamaha, avoid that politician. Ati sasa munisamehe, nilikuwa pande hii nikawaambia mkuje huko, sasa munisamehe. Be sure that penye anaenda tena atakuja kuwaomba msamaha. So huyu ni mtu wa kumake mistakes. So ukiangalia tabia Rigathi Gachagua, sijui anaomba Wakikuyu msamaha. Tena mahali anaenda anaenda omba msamaha tena. Nimeona tena Cleophas Malala ati anaomba watu wa Kakamega msamaha. Na Cleophas Malala ni Mjaluo, si mtu wa Kakamega, sio anafanya nini kwa Kakamega. Watu wa Kakamega fukuzeni mtu, yani sio pale Siaya iambie watu wa Siaya mambo ya msamaha.
Hatutaki huyo mjinga.
Hapana kuja kutuomba msamaha sisi kwani na Waluhya wao Watu wa Kakamega hawakupigia Ruto kura. Yesu anaomba msamaha gani? Na kama anaomba msamaha alafu anakupeleka kwa Rigathi Gachagua, inamaanisha next time pia atakuja kukuomba msamaha. Thank you, Mr. Speaker.